Baada ya Joshua Mutale jana na hii leo wamemtangaza Steven Mukwala. Tuanze kumtazama namba zake akiwa Asante Kotoko. Ni mchezaji wa aina gani? Namba zake pia ziko vipi?
Ni mchezaji mzuri na kwenye namba zake ni nzuri. Magoli 14 kwenye mechi 28 na assist 2. So far kwangu mimi ni takwimu bora sana. Lakini kuwa na takwimu ulikotoka ni kitu kimoja, alafu na takwimu kukusaidia unakoelekea ni kitu kingine.
Na umezungumza kwamba amefunga mabao 14 kwenye michezo mingapi?
Kwenye michezo 28, hiyo ni wakati yuko Asante Kotoko. Unajua ni striker mzuri, ni forward mzuri, ni mtu ambaye analijua goli. Unajua uzuri wa forward mara nyingi watu naupima kwenye attempts unazozifanya. How far una attempt, unakuwa na maamuzi mara ngapi unakuwa na maamuzi kwenye mazingira ni magumu au mazingira mepesi, ule utashi wako unautumia vipi kwenye kuamua kile ambacho unatakiwa ukiamue. Kwa hiyo Steven Mukwala of course ni mchezaji mzuri. Kama nilivyo,
Kwa hiyo tunaweza tukasema labda mnyama Simba amelamba dume kumpata Mukwala.
yeah, of course kwa mpaka sasa wakati anasajiliwa fine kabisa, sio usajili ambao wa kusema ni wa YouTube. Unajua hapa katikati hapa zilitokea sajili nyingine ambazo mpaka mwenyewe ukikaa unajiuliza huyu mchezaji kasajiliwa kwa hivi, bado nasema bado kama kuna kitu kinazubaa, au kuna wengine ambao walitoka kwenye ligi ambazo hii ligi bado ni dhaifu sana maybe, lakini bado kuna wachezaji ambao wanaweza wakaja wana takwimu nzuri alafu wakakusurprise kwamba why, yani ikabaki kwenye lawama zake yeye mwenyewe. Alafu kuna wachezaji wengine ambao wanaweza wakaja na takwimu bora kabisa alafu wakaziendeleza, na kuna wachezaji ambao wanaweza wakaja na takwimu ndogo tu lakini akaja akakusurprise, si ndio? Miongoni mwa wachezaji kwa mfano wakati wanakuja wakina Bareke au Moses Phiri walikuwa wanakuja wakati takwimu zao zilikuwa sio kivile, uwezo ukaziweka mezani ukasema yes, lakini walichokifanya kwenye kikosi cha Simba no doubt. Alafu kuna wachezaji ambao walikuja na profile kubwa, alafu baada ya hapo sasa ikaja nothing ambacho walikuwa na, kwa mfano Perfect Chikwende wakati anasajiliwa Simba ilikuwa ni talk of the town, yani kila mtu alikuwa anaongea about Perfect Perfect, lakini mwisho wa siku mpaka kafika kutolewa kwa mkopo, alafu hakuna kilichoendelea. Lakini wapo ambao waliendeleza takwimu zao ambao walikuja nazo, Banda, Sofra, Pape Ousmane Sakho, vizuri kabisa, Chama likely basi tu uwezo ukaondoa ukubwa wake hata kama ameshahamia upande wa pili. Though na yeye alikuja na profile ndogo, lakini baada ya kufika akageuza kile alichokikuta kikafika. Unajua kizuri kwa mchezaji ni ushapu wake kwenye kuadapti na mazingira. Unajua mazingira sio tu hii atmosphere tunayoiona kwamba labda alikotoka kulikuwa na baridi anakuja kwenye joto. Sio hilo tu, lakini bado ni kuna mazingira ya ndani ya uwanja na mazingira ya nje ya uwanja. Ndani ya uwanja ni kwa vipi unaweza ukapartnership na wachezaji wenzako, kwa sababu anaenda kukutana na sura mpya, na miongoni mwa zile sura mpya bado kuna wengine ambao hawajazoeana. Unaweza ukaenda kukutana na sura mpya wakati huo huo wewe ndo mgeni peke yako, alafu wengine wote wanajuana. Ni nzuri sana kuingia kwenye system.
Na nasikia bwana mkubwa ana mashuti hatari, ana mashuti anaweza kapiga na golikipa ukaenda nao wavuni kama ilivyokuwa Michael Barak wakati huo. Inaweza ikawa ni tiba kwa Simba kwenye eneo la ushambuliaji.
Of course kupiga mashuti anapiga, lakini hiyo ya kuingia nayo nyavuni hiyo naomba nikuachie wewe. Unajua itapigwa shuti alafu mtu ataanza kusema Nasibu alisema anapiga hadi anaingia hadi kipa anaingia nao anao wavuni. Lakini hilo ni kitu kimoja. Kupiga mashuti is not a problem, lakini kuwa on target. Unajua shoots tunaziangalia on target ndio ufanisi. Unaweza ukawa unapiga juu muda wote tu, unapiga juu muda wote tu, watu wanaangalia wanasema no, no, no way, no way, you have to improve. Kwa hiyo yeye mwenyewe uzuri sasa wa kazi anayokuja kuanza nayo Steven Mukwala anaweza akawa na impact hivi. Hapa kuna mambo mawili. Anakuja kuingia kwenye kikosi ambacho pressure yake inaweza kawa ni kubwa Au akakuta pressure yake ni ndogo. Pressure itakuwa kubwa kwa sababu gani? Simba wanataka mabadiliko, unajua. Wanaboresha kikosi, manake unayeingia kwenye kikosi hawataki marudio ya kile kilichotokea kwamba wachezaji wafeli. Wanataka moja kwa moja uclick kwenye mfumo. Alafu sasa ubaya kwenye vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga, mara nyingi sisi tunataka ile matokeo ya BRN ile big results now, results oriented ndio tunachoangalia. Hatuna muda wa kusubiri. Yaani sasa hivi tunaujua sana mpira alafu tuna haraka sana. Tunataka matokeo hivyo, na kila mtu sasa hivi amekuwa kwenye ufahamu wa mpira ni mkubwa sana. Yani mtu anaweza akawa shabiki lakini akakuchambulia mpira ukasema yes, huyu hapa anakijua. Kwa hiyo Mukwala atakachokuja kukutana nacho, hataki watu, yani anakuja kwenye timu ambayo tayari inamjua, ina kumbukumbu za kina Jobe, ina kumbukumbu za kina Fred Michael ambao wapo sasa hivi, lakini wakati huo huo wana kumbukumbu za kina Kagere, Mugaru, John Bocco, watakuwa wanakuwekea mezani.